Ukisoma kitabu cha Waibrania 10 kuanzia mstari wa 38 hadi mstari wa 39, inasema ya kwamba lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Ndipo ninakuja mbele yako Mungu wa Israeli, nikiomba siku ya leo ya kwamba nisaidie na imani, nisimame imara katika huduma wako. Amen. Unisaidie Baba, nisaidie kwa imani,
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
nihubiri neno lako, nisaidie kwa imani,
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
kwa huduma wako Baba, nisaidie kwa imani.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Ninakuomba Baba, nisaidie kwa imani.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Nisaidie kwa imani.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Nisaidie kwa imani.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Nikiombea hata viwete, nisaidie kwa imani.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Wenye ukimwi wapone, nisaidie kwa imani.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Wenye kansa hata wapone, nisaidie kwa imani.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Kiimba sifa zako, nisaidie kwa imani.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Haleluya, Baba, nisaidie kwa imani.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Haleluya, nisaidie kwa imani.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Nisaidie kwa imani.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Kuongoza kanisa lako, nisaidie kwa imani.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Kuombea nchi ya Kenya, nisaidie kwa imani.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Kuombea viongozi, nisaidie kwa imani.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Nisaidie Baba, nisaidie kwa imani.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Vipofu waone, nisaidie kwa imani.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Kuomba Jehova, nisaidie kwa imani.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Haleluya, nisaidie kwa imani.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Baba, nisaidie kwa imani we.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Ulimsaidia Danieli kwenye shimo la simba, ulimsaidia Ayubu wakati wa mateso, ulimsaidia Yusufu kule kwa Potifa. Nami leo niko mbele zako, nisaidie. Yeah. Woo!
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Nimeshindwa, nimechoka, niko mbele zako leo.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Siwezi bila wewe, nisaidie Bwana.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Ay, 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 ay. Hey.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Nakuomba, nakuomba, nisaidie leo.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Nimepiga magoti mbele zako, nisaidie leo.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Siwezi bila wewe, nisaidie Baba.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Asante Bwana Yesu kwa ushindi wako Baba. Jina lako liinuliwe, kwa maana hakuna kama wewe. Wewe ndiye Mungu ambao unastahili sifa zote na utukufu, Jehova. Haleluya, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji mpendwa, nashukuru Mungu kwa ajili ya kukutana pamoja nawe jioni ya leo. Najua ya kwamba unaenda kubarikiwa katika jina la Yesu kupitia kwa neno la leo. Mimi ni Askofu Catherine Malenya, niko na furaha kubwa sana kwa sababu ya imani ambayo uko nayo na uvumilivu katika maisha yako. Leo tunataka tupate mafundisho yetu katika kitabu cha Wafilipi, na inataka kufundisha kuhusu upole na unyenyekevu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema, nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Napoanza kutafsiri, naalika upako na mamlaka kutoka juu mbinguni. Baba, shuka uweze kutenda kazi yako kwa sababu wewe ni Bwana. Nakemea udhaifu wote ambao unaweza kupinga huyu mpendwa mahali penye yako ameketi yako akose kusikia neno la Mungu, na ketaa katika jina la Yesu Kristo, nguvu za mapepo zikapate kushindwa. Mpe kibali na masikio ya kusikia na utulivu katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Tunataka kupata maandiko yetu siku ya leo katika kitabu cha Wafilipi. Wafilipi 4 tunasoma mstari wa 4 mpaka mstari wa 5. Mstari wa 4 unasema ya kwamba furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Biblia inatuambia kwamba furahi siku zote, tena furahi, kwa sababu Mungu anajua ya kwamba ukifurahi utakuwa na amani na uvumilivu na utulivu katika maisha yako. Maana siku ya leo ninataka kufunza, ukitaka kuwa mtu mvumilivu, kitu cha kwanza unakuwa mtu wa kufurahi kila wakati. Hata unapoona jaribu, unapoona matatizo, unapoona hukumu katika maisha yako, unaleta furaha ikuwe mbele. Hiyo furaha itameza ile uchungu ambao uko ndani yako, na utaona ya kwamba roho yako imeanza kutulia na kupata amani. Ndiposa Paulo alikuwa anaandikia Wafilipi hii barua kwa ajili ya kuwajulisha ya kwamba wakitaka kushinda vita, wakitaka kushinda majaribu, lazima waweke furaha mbele ili hiyo furaha iweze kumeza mabaya. Halafu tena wanasema kwamba upole ambao tutakuwa nao kwa sasa ni upole ambao tunaweza kutii na kunyenyekea kila wakati, kwa sababu saa hii imekuwa wakati mgumu, wakati magonjwa inakuja haina tiba, wakati majaribu imekuja mbalimbali. Na wakati huu nyinyi kama watumishi wa Mungu uliookoka, ni wakati ambao ulikuwa umeshaambiwa kitambo, umejiandaa na unakaa ukijua ya kwamba wakati kama huu utafika. Sasa umefika, na inafaa kitu cha kwanza uwe mvumilivu. Ukiwa mvumilivu, ukuwe na furaha na ukuwe mpole. Hiyo upole itakusaidia kuishi maisha mazuri, na isiwe upole wa unafiki. Waje iwe upole wa kutoka ndani ya moyo wako na matendo yako. Unajua, ninaposema upole ninamaanisha ya kwamba hautapikana, hautakombana na hutakuwa mtu wa kuonea wenzako vibaya ama kusingizia mtu yoyote. Utakuwa mpole katika Bwana, utakuwa mpole katika nyumba yako, utakuwa mpole kwa ajili ya kutafuta njia vile unaweza kufaulu katika maisha yako na kukaa vizuri katika maisha yako. Hiyo ndio upole. Unajua, Biblia inaposema ya kwamba upole wako ujulikane, hiyo inaonyesha kwamba wewe hautaambiwa ati mimi ni mpole, sipendi maneno. Hapana, wewe tu mwenyewe na mwenendo wako utajulikana. Kwa hivyo mwenendo wako utajulikana kama wewe ni mtu ambao unatii, unanyenyekea na unajiheshimu, utajulikana bila kuambia mtu. Na kama wewe ni mnyenyekevu, utajulikana bila kuambia mtu, maana watu wanakuona. Kama wewe ni mtu wa furaha, hautaambia mtu mimi ni mtu wa furaha, furaha yako itaonekana. Hiyo Paulo alikuwa akiambia watu walikuwa Filipi, kwa sababu watu walikuwa wameanza kujisifu wenyewe na kusema kwamba ni wema, ni wazuri, wanajua kutenda mema, lakini Paulo akawaambia hapana, Lazima kama kuna uzuri ambao uko ndani ya mtu utajulikana na watu ambao wanaona hiyo uzuri. Kwa hivyo unapokuwa mtu mpole, hautakuwa mtu wa vita. Unajua saa hii mtu mmoja anaweza kaa mahali na anzishe neno na ambukize wengine, na ukute limeharibu ulimwengu wote, ama limeharibu jamii, ama limeharibu boma, ama limeharibu kanisa. Ndiposa Paulo akasema kwamba tukiwa wapole hatutaharibu kitu chochote, maana Bwana Yesu Kristo yu karibu, ako karibu na sisi na anaweza tufikia wakati wowote ili aweze kutusaidia katika maisha yetu. Ndiposa nakwambia kwamba upole wako hautaambia sisi, hautaambia mtu ujulikane. Utajulikana tu vile unatembea, watu wanaona mwenendo wako. Utajulikana tu vile umeokoka, watu wanaona mwenendo wako. Yesu Kristo wakati alituma mitume wakina Paulo, Paulo walijulikana kila mtu tabia yake na matendo yake. Ndiposa tunaona kwamba Paulo alijulikana kwa sababu ya kujenga makanisa, na hakukuwa anajenga makanisa kama amekaa katika vikundi ya vitina, kama amekaa katika hali ya uchafu, bali alikuwa akihubiri injili ya Yesu Kristo, na hiyo injili ilikuwa inaokoa watu, naye anapata katika hao watu kanisa. Hata sisi anatuambia kwamba tukitaka kufaulu katika huduma lazima tuwe wapole. Na tukiwa wapole tutafaulu mambo mengi sana wapendwa, bila kufadhaika, bila kuhangaika. Mbona aliambia hao watu wasiwe watu wa kufadhaika? Alijua ya kwamba wakati ule huwa unafika. Kuna wakati moja inaweza fika mpendwa, ya kufadhaisha imani yako. Na imani yako ikianza kufadhaika, lazima utafanya mambo tofauti ya ambao hata mtu akitazama yale ambao utakuwa umetenda hata amini kama ni wewe. Ni kwa sababu ulianza kufadhaika ndani ya moyo wako. Na ukianza kufadhaika huwa unakuwa na mambo mawili. Mambo, roho ingine inakwambia fanya hii, ingine inakwambia usifanye. Hiyo ndio wanaita kufadhaika. Roho ingine inakuwa na uoga, ingine inakwambia simama. Hiyo ndio wanaita kufadhaika. Sasa wakati unaanza kufadhaika, utafanya uamuzi ambao si uamuzi mzuri, na utakuwa umeharibu upole ambao uko ndani yako na furaha ambao Mungu ameweka ndani ya maisha yako. Ndiposa anaweza kutuambia kwamba tukitaka kufaulu hii Ukristo, tukitaka kufaulu wokovu, lazima kitu cha kwanza tutakuwa wenye furaha. Ya pili tutakuwa wapole. Ya tatu hatutafadhaika, tutakuwa watu wa kusimama imara. Na alafu ya nne hatutakuwa watu wa kuogopa neno lolote kwa sababu limekuja. Kama saa hii tunajua kwamba kuna neno limekuja katika ulimwengu mzima, na hili neno ni magonjwa ambayo imekuja kusutua watu wa Mungu, imekuja kusutua ulimwengu wote. Umekuja hata uwe tajiri, uwe maskini, uwe nini, imekuja kusutua kila mtu. Sasa Biblia inatuambia kwamba hili neno ambalo limekuja linaitwa magonjwa ya corona ama magonjwa yoyote, alitafadhaisha wewe, lisikupatie roho ya kuhangaika na kusutuka, bali uwe mtu wa kuomba. Na ukiwa mtu wa kuomba utaona ya kwamba umefanikiwa katika maisha yako na umekuwa mshindi, kwa sababu Mungu mwenyewe amesema na kinywa chake ya kwamba atakufanya uwe mtu wa imani, atakufanya uwe mtu ambayo hauogopi, atakufanya uwe mtu ambao unasimama imara, atakufanya uwe mtu ambao hauangalii nyuma, atakufanya uwe mtu ambao umesimama imara, atakufanya uwe mtu ambao hausutuki, atakufanya uwe mtu ambao unatambua Kristo ako pamoja nawe na atakulinda na atakupigania na atakuongoza. Sasa tunataka tujue ya kwamba kama neno lolote limetokea ama limekuja katika maisha yako, si neno la kukuja wewe kukutenganisha na Mungu ama kumaliza nguvu zako. Limekuja, lakini wewe simama ili Mungu wa amani aweze kukuokoa na aweze kukutia nguvu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza pia mstari wa 10 inatuambia basi mambo hayo yalikuwa mfano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani.
Amani. Naona Biblia inatuambia kwamba mambo mengi ambayo inatokea katika ulimwengu imekuja kwa sababu ili sisi tujifunze, na tunapojifunza hatutatamani kufanya mabaya, kwa sababu tumeona mwenye amefanya mabaya yale ambayo amepitia. Tumeona ya kwamba amefanya mabaya na madhara yenye alipata hii na hii. Kwa hivyo sasa mambo yote ambayo inafanyika inafanyika ili iwe mfano kwetu, ili nasi kama Wakristo, ili nasi kama waliookoka, ili nasi kama watumishi wa Bwana tukaweze kujua ya kwamba wakati tunakaa tukae katika njia hii, lakini tukikaa katika njia hii tunaweza kuangamia. Tunaona hao watu wakati huo waliweza kuangamia watu wengi sana. Ukisoma utaona watu maelfu waliangamia siku moja. Ni kwa sababu gani? Hao watu walichanganyikiwa, shetani akachukua maisha yao, na alipochukua akawanaza. Sasa akaanza kuwatumikia vibaya. Ndio kwa sababu wanasema mambo hayo imeandikwa kwa Biblia ili nasi tunapoona tujifunze, ili tusije tukapatikana kwa hali mbaya kama hiyo, kwa ajili ya kutokuwa na imani, kwa ajili ya kutamani. Unajua kila kitu kibaya ambacho kinafanyika, mtu anatangulia kutamani kufanya. Akisha tamani anakuwa na msukumo fulani ya kumsukuma kwenda kufanya, na akienda kufanya sasa hilo jambo kama ni mbaya limeshampata, na likisha kupata hakuna njia ingine vile unaweza kitoa ndani. Pengine utaamini Kristo na utubu na kuomba msamaha, naye atasikia, atakusamea na kutakasa na kukufanya kiumbe kipya, ili maisha yako ikaweze kuwa maisha ya kutokutamani kila kitu. Kama mtu anaenda kufanya dhambi, anaenda kunywa pombe, anaenda kufanya vitu ambayo haifai, huwa anatamani, anasukumwa kwanza na pepo la kutamani, na likisha faulu katika maisha yake linachukua nafasi. Likichukua nafasi linaanza kutumikia huyo mtu kwa sababu ya kutenda mabaya. Tunaona kwamba sisi tumeonywa kusudi tusije tukapatikana ya kwamba tumechanganyikiwa, vile nimekwambia kwa Wafilipi, ama tumefadhaika katika maisha yetu mpaka tukafika kiwango ya kutokuwa na imani, tukafika kiwango ya kutokuamini Yesu Kristo alikufa na akafufuka na ako hai, mpaka tufike kiwango ya kujua ya kwamba Mungu aliumba ulimwengu na ametuumba, naye ni baba yetu, sisi ni watoto wake, na tukiomba lolote kukiwa na imani, anasema ya kwamba hatatupigania, atatusaidia. Kwa hivyo usiogope katika hali ambayo unapitia, ukiomba tu kwa imani, na uwe mtu ambao unaamini Mungu, ujue Mungu ni baba yako. Ongea na Mungu kama mwenye unaongea na baba. Ongea na Mungu ukimuuliza kama mtoto anauliza baba, na saidia na atakuokoa na atakupigania vita, vita vyako ambao unapitia, vita ambao unaona, majaribu ambao unaona, magonjwa ambayo inakutesa, unaenda kushinda katika jina la Bwana. Ndio sababu sisi hatutakubali kuwaje kukuonya. Lazima tukuonye kama Mkristo, tukwambie waje njia mbaya, waje dhambi, ili Kristo aweze kupenya na kuingia ndani ya maisha yako na akikaa na atawale. Magonjwa ikikuja ikikuta Kristo yenyewe itatoroka itaenda. Dhambi ya kila aina ikikuja ikikuta Kristo yenyewe inatoroka inaenda, kwa sababu utakuwa kila wakati na kiu ya kutumikia Mungu, kiu ya kusoma neno la Bwana, kiu ya kuimba na kuhubiri, kiu ya kujua kwamba Mungu anaweza, bali hautakuwa na kiu ya kuenda kutenda maovu ama kufikiria kutendea mtu yoyote jambo ambao unajua litamuumiza. Unajua wapendwa, wale ambao mmeokoka, wakati unatenda neno lolote kwa mtu, fikiria kwanza kama ni wewe ambao umetendewa utajisikia namna gani. Na ukijua hilo jambo litaumiza mtu, usijaribu kulitenda ili liumize mwenzako ama mume wako ama mke wako ama watoto wako. Ebu fanya kitu ambao unajua ya kwamba kabla sijafanya hili jambo, wakati nitafanya litaleta faida ama litaleta hasara, litasutua watu ama litaleta utulivu, kwa sababu kila mtu kwa hii dunia anataka kuishi kwa amani, anataka kuishi kwa utulivu, anataka kuishi katika baraka kila wakati. Tunataka kujua ya kwamba Biblia inatuambia kwamba kusudi sisi tuwe washindi ni sharti tuwache dhambi.
Kusudi tuwe washindi ni sharti tumtegemee Mungu wetu katika maisha yetu. Na sasa tukimtegemea